Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.
Na kusalimu tena kupitia jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Asubuhi ya leo tunapoenda kuikomandi siku yetu, twende katika uwepo wa nguvu za Roho Mtakatifu ili tuweze kuvuka salama mwanzo mwisho katika siku ya leo. Leo tunaendelea tena mafundisho yetu ambayo Mungu ametupa nafasi ya mimi kuzungumza pamoja na wewe kuelekea katika siku yako inapokuwa inaanza. Mungu wa majeshi uketie mahali pa juu, mahali palipoinuka. Tazama asubuhi ya leo tunapoenda kulizungumza neno lako, neno hili likapate kuwa mbegu na msaada kwenye maisha ya mtu mmoja. Weza wako, nguvu zako, Roho wako Mtakatifu ukapate kulifunua neno ndani ya maisha ya mtu, na neno lako Bwana lilokusudiwa lipandike kuwa mbegu likapate kuzaa sana, nyingine 60, nyingine 100, nyingine 80, kwa utukufu wa jina lako Jehova Bwana wa majeshi. Nikiomba na kuamini katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amen. Nikuchukua moja kwa moja kwenye kitabu kile cha Luka sura ile ya 19. Kuna story ya mtu maarufu ambaye nilizungumza katika moja ya mafundisho yangu hapa hapa kwenye TV siku chache zilizopita, lakini leo nimeona nikuletee story nzima ilivyokuwa kwenye kitabu kile cha Luka sura ya 19 na mstari ule wa kwanza nitaanza kusoma. Nitakueleza story ambayo unafahamu sana, story ambayo umeshawahi kuisikia au umeisikia sikia tu juu kwa juu, lakini hujapata details zake za kutosha. Luka sura ya 19 mstari ule wa kwanza, Biblia inasema, na leo nataka niongee kwamba matayarisho, yani fursa, wakati unapokutana na matayarisho, wakati unapokutana na matayarisho. Mhubiri sura ile ya 12 kama sijakosea, kama sio sura ile ya 9, inasema Mhubiri akashuka kutoka mbinguni, akashuka kwenye chini ya nchi, chini ya dunia, akaona sio wenye mbio peke yao wafanikiwao, sio sijui walio hodari wa vita ndio washindao, sio waliokuwa hodari sijui wapata chakula. Lakini mwisho akasema wakati na bahati vinawapata wote wawili, kwa maana mwenye mbio na asiyekuwa na mbio. Kuna wakati na bahati vinapata wote wawili. Lakini mimi nataka niongelee leo wakati unapokuwa umefika, unapokutana na matayarisho yale ambayo watu wanatarajia au Mungu anatarajia. Siku moja nilipata ujumbe huu baada ya kusoma Biblia. Kuna kitabu, kwenye kitabu Biblia inasema ngoja niweke vizuri, ni paraphrase vizuri. Kipaji cha mtu humpa nafasi, humpeleka mbele za watu wakuu. Kipaji cha mtu humfanyia mtu nafasi, humpeleka mbele za watu wakuu. Lakini Biblia sasa haijasema ukishafika mbele za watu wakuu inakuwaje? Yaani ukishafika kwa watu wakuu pale, yani inakuwaje? Mimi kutokana na kipaji changu Mungu alichokuwa amenipa na karama nilokuwa nayo na maarifa nilokuwa nayo, Mungu ameweza kunipa nafasi mbele ya watu wakuu sana. Na nimefika mbele ya wale watu wakuu, wakaniambia, Samu unasemaje? Nikamwambia nadhani ngoja nikajiandae alafu nitaleta mrejesho. Wakati ulipokutana na bahati, matayarisho hayakuwepo. Watu wengi sana wamepoteza chances kwenye maisha yao kwa sababu wakati ulipofika hawakuwa na matayarisho ya kutosha. Hata kama walisema, utagundua matayarisho si kwa walichokisema, ila kwa walichokitenda ndio utagundua matayarisho hayakuwepo. Kuna watu walio kuambiwa taja nikupe shilingi ngapi za mtaji ili uanze kujitegemea. Alitaja kiasi, ni kweli alikuwa amesema amejiandaa, lakini alivyokuwa anafanya uligundua kwamba mtu alikuwa hana matayarisho ya kile kitu alichokuwa anakifanya. Kuna mtu alikuwa hajajiandaa kuolewa, lakini siku akutana na mwanaume handsome, mwanaume mwenye hela, alafu akamwambia mimi nataka nikuoe wewe mke wangu. Wakati ulikutana na bahati, lakini hakuwa na matayarisho. Pengine alikataa, mwingine alikubali. Alipoenda kuolewa, changamoto ilikuja kuwa kubwa, kwa sababu mwisho wa siku mimi mwenyewe sasa nimetaka kuolewa, wewe ndio ulikuwa umenitaka. Kwa sababu gani? Wakati na bahati huwa wanapata watu wawili. Kinachotofautisha watu wawili kitoka ni matayarisho. Na leo nataka nikuonyeshe vitu vichache vya kuzingatia wakati unapokuwa umekutana na matayarisho yaliyokuwa thabiti. Luka sura ya 19 mstari wa kwanza, naye alipoingia Yeriko alipita katikati yake. Na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Jamani, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyo alikuwa akimtafuta kumuona Yesu ni mtu wa namna gani, lakini asiweze. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya umati wa watu. Maana huyu jamaa alikuwa ni mfupi wa kimo. Akatangulia mbele, akatangulia mbio, Akapanda juu ya mkuyu apate kumuona Yesu, apate kumuona, kwa kuwa atakuja kupitia njia ile. Na Yesu alipofika pale, alitazama juu, akamwambia Zakayo, shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani kwake. Akafanya haraka, akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Na kuambia hivi, akafanya haraka, akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Hata watu walipoona walinung'unika wote wakisema, ameingia katika kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Stori nyingine inaendelea baada ya hapo, lakini nataka kuonyesha kwamba Yesu alipokuwa anapita Yeriko siku hiyo, akataka kupita katikati ya Yeriko. Wakati anakatiza katikati ya ule mji wa Yeriko, kuna bwana mmoja alikuwa anatamani kumuona Yesu wa namna gani, Yesu yukoje, yukoje, Yesu anafananaje, kwa nini watu wanamfuatafuata sana. Alikuwa amepata mastori ya town kuhusiana na Yesu. Kwa hiyo siku hiyo Yesu wakati anakatiza, jamaa pamoja na uwezo alikuwa nao, pamoja na fedha alizokuwa nao, lakini jamaa alikuwa na changamoto ya ufupi wa kimo. Baada ya pale ya kumkatisha tamaa, Biblia inasema akakimbia mbele, kwa sababu Yesu alikuwa anapita njia ile ile. Alipomuona Yesu anapita katika njia ile, akatangulia mbele, akagundua kwenye hii njia kuna mahali kuna fursa ya mkuyu, naweza nikapanda nikamuona Yesu. Jamaa akapanda juu ya mkuyu. Yesu alipofika mahali pale, akatazama juu, akamuona Zakayo. Akamwambia Zakayo, shuka, kwa maana leo imenipasa kushinda nyumbani kwako. Jamaa akashuka haraka upesi kwa furaha, akaenda naye Yesu moja kwa moja. Ukisoma hii story ina vitu vingi sana vya kujifunza, kadri Mungu ambavyo alikuwa amenifunua neno la kwenye maisha yako. Lakini asubuhi ya leo nataka nikuoneshe vitu vitatu vinaweza kukusaidia kuielewa story tuliokuwa nayo mahali hapa. Moja, tumemsoma Zakayo ni mtu mwenye mafanikio, ni mtu mwenye fedha, ni mtu mwenye uwezo, ni mtu alikuwa ni mtoza ushuru, ni mtu alikuwa mambo safi. Zakayo hakuwa na shida ya hela. Zakayo hakuwa na shida ya nyumba ya kukaa. Zakayo hakuwa na changamoto yoyote kwenye maana ya social life. Lakini pamoja na kila kitu alichokuwa nacho, Zakayo alikuwa na changamoto ya kimo. Zakayo alikuwa mfupi, hivyo alishindwa kumuona Yesu katika namna ya kawaida. Ukisoma Biblia inatuonyesha kwa maana kwamba changamoto hazina mwenyewe katika maisha tunayoishi. Changamoto, kila mtu ana changamoto za kwake na kwa namna yake. Kuna wakati watu huwa tunadhani watu wenye fedha, watu wenye uwezo, watu wenye mali hawana changamoto. Wakati mwingine tunadhani watu waliotutangulia, watu waliosoma hawana changamoto. Na sisi watu wengine tunakaa kinyonge kwa sababu hatuna fedha. Ukikutana na mtu mwenye fedha unajinyong'onyesha, unakuwa kama mtu ambaye hauna thamani, ukiamini wewe una shida na uko tayari kumueleza shida zako, lakini yamkini angekueleza shida zake anazo kubwa kuliko wewe. Biblia inatuonyesha pamoja Zakayo kuwa na kila kitu, Zakayo alikuwa na changamoto katika maisha yake. Usijidharau vile ulivyo, kwa sababu una changamoto kubwa. Ni vile watu hawajaamua kukuambia changamoto zao. Unamuona anaendesha gari kali, unamuona anakaa kwenye mbonge wa nyumba, unafungwa geti kwa remote control, na wewe unakaa kwenye nyumba ambayo hata mlango ukiegemea tu umeingia ndani, ukamwona yule ameapatia maisha, hana changamoto. Nataka nikwambie, pamoja na hali aliyokuwa nayo, yamkini anayo changamoto. Shida hazina mwenyewe. Kila mtu kwa namna yake anazo changamoto zake. Inawezekana ukawa na changamoto ya kukataliwa. Kuna watu kutokana na vile walivyo kwenye familia zao walikataliwa. Inawezekana unakataliwa kwenye familia yenu kwa sababu huna kipato, huna hela. Kazi kubwa, msaada pekee unaweza kuambia nyumbani kufanya ni kufunga kwa maombi, kikao cha familia kinapokuwa kimekaa, au kufungua kwa maombi. Lakini ifika time ya kuchangia dirisha la nyumba ya baba au ya mama, huwa hawakuulizi tu, kwa sababu wanajua hali yako, pangu pakavu tia mchuzi. Kwa hiyo jambo pekee kusema tushamaliza michango, ndugu yetu utatubariki kwa maombi, ndio uwezo uliokuwa nao. Hata wakati wa kutambulishwa kwenye familia uko rejected kwa sababu hautambuliki kwa nafasi uliokuwa nayo, familia imekukataa na huo kimsingi unasahaulika. I want to tell you, you're not the first one. Ukimsoma Daudi kwenye Biblia, wakati Samuel amekwenda kwenye nyumba ya Yese, wakati anamwambia Yese lete wanao wote, Daudi alisahaulika, wakati Daudi ndo alikuja kuwatoa. Usione watu walikuwa kwa sababu wamejazia majazia, kwa sababu Biblia Samuel alipomuona Eliabu jinsi alivyokuwa amejazia jazia, akajua huyu yamkini ndo Masia wa Bwana. Anakuambia muonekano haumaanishi kwamba jamaa ana changamoto. Jamaa ana changamoto zao, kwa sababu Mungu haangalii kama wanadamu wanavyoangalia, bali Mungu anaangalia moyo. Inawezekana ukiangalia watu wengine ukaona mwanangu, hawa ndo hawa watu watakuwa ndo wako vizuri, kwa changamoto za kimaumbile. Tumemsoma Zakayo alikuwa ni mfupi.
Ungesema na mimi mfupi, nani atakubali kuolewa na mimi mtu mfupi? Au nani atakubali kunioa mimi mtu mfupi? Mimi kwa sababu mimi mfupi, yani mimi mfupi. Mwanangu hakusaidii kitu. Ushakuwa mfupi. Yani there is no way wewe utakuja kuwa mrefu. Mungu anatenda miujiza, Mungu anafanya maishara, Mungu anatenda maajabu sana. Lakini maajabu ya watu kuwa warefu ni machache mno duniani. Wewe na mimi mwanangu, short chases, tukubali alichokuwa nayo, ukoo wa Zakayo. Lakini haimaanishi sisi tuna changamoto ya maisha kwenye kila kitu. Upande wa kimo tuna changamoto, upande mwingine hatuna changamoto. Inawezekana upande ambao ni bora, kuna mwingine ana changamoto nao. Usifocus kwenye changamoto pekee ukasahau mambo mema ambayo Mungu mwingine amekujalia kwenye maisha yako. Kila mtu ana changamoto zake. Wewe umekuwa ni mtu wa changamoto, kila unapokutana naye, jamani mimi nina changamoto. Mimi jamani mimi ninavyoniona hivi, mimi mwenzenu nina changamoto. Nataka nikuambie kuna wakati changamoto zipo kwenye maisha kwa ajili ya kutuimarisha. Kuna mtu anasema na mimi nilivyokuwa hivi mwembamba, kimbaumbau, hata nitaka nani? Nataka nikwambie kuna watu wembamba waliwahi kuolewa kama kuliko wewe. Lakini sasa hivi Mungu amewajalia afya na unene na wamekuwa wanono. Kuna mwingine anajiangalia, mimi na unene huu, tipwa tipwa hili, naye atakubali kunioa? Watu wanaoa vimodo, mimi na ubonge huu nitamuoa nani? Mwanangu wa kwako yupo. Hali uliokuwa nayo ya kimuonekano haimaanishi imebeba hatima ya maisha yako. Rangi sio sema mimi mweusi, yaani ukipepea hivi na ukinipepea hivi na gazeti moto unawaka kana kwamba unapepea mkaa. Haijalishi weusi uliokuwa nao, mwanangu, kuna watu wanatafuta tu black beauty wapo duniani wanatafuta. Useme nimekuwa mweupe mpaka nimeungua. Kila kitu kilichokuwa nacho usidhani changamoto. Jifunze kuona maisha nje ya changamoto zinazokukabili. Mwingine ana changamoto ya kiuchumi. Una fedha mwanangu, ni kweli maarifa unayo, na Biblia inasema hekima maskini huwa haisikilizwi. Ni kweli kwa sasa, but that is not permanent. Kuna watu ambao walikuwaga hawana fedha, leo wana fedha. Kuna watu kwa sababu gani hawakufocus katika yale waliokuwa nayo, waliamua kujitia nguvu, wakaconcentrate na maisha ambayo Mungu amekusudia. Wakati ulipokutana na matayarisho, wale watu walitoka kwenye maisha yao. Kwa sababu gani? Ni lazima kujiandaa kwa ajili ya mafanikio. Mama ili apate ujauzito, kuna vitu vya kujiandaa navyo. Tarehe lazima ujue ni tarehe ngapi ambazo mimba huwa anashika. Haishiki tarehe yoyote. Kuna wakati na matayarisho lazima viende pamoja. Mwingine ni familia uliotoka, unasema mimi ningezaliwa kwenye familia sio hapa, mimi mwanangu ningekuwa mbali sana. Ndio sisi tunakwambia tulitoka kwenye familia za kimaskini. Hapa tuko wapi sasa? Hapa niko wapi? Si unanitazama hapa niko wapi? Pamoja na kwenye familia ya kimaskini, but that was not my destiny. That was not my destiny, nakwambia. It was an address, ilikuwa ni address ya nilikotoka, lakini sio hatima ya kule nakotaka kwenda. Using'ang'anie hali uliokuwa nayo familia yenu. Familia yenu ndio ulizaliwa, ilikuwa ina kitu. Familia yenu ilikuwa ni pangu pakavu, lakini haimaanishi familia yako itakuwa pangu pakavu. Pengine hujaenda shule. Sio watoto waliofanikiwa kwenye maisha wameenda shule. Wako watu ambao wamekwenda shule, kuna watu wamekwenda shule na hawajafanikiwa, na kuna watu hawajakwenda shule hawajafanikiwa. Mungu njia zake hazichunguziki. Kama ambavyo huwezi kujua namna gani mtoto anakuwa ndani ya tumbo la mama yake, ndivyo hivyo huwezi kujua ukuu wa Mungu katika maisha ya kwako. Mungu anaweza kufungua mlango katika namna usioweza kuielewa katika maisha ya kwako. Inawezekana ni location ulioko. Sasa bwana, mimi ningekuwa town, mimi ningekuwa nishatoka. Biblia inasema nitabariki mashambani, nitabariki mijini. Mungu aache location mwanangu, ulipo nipo. Mungu naye yupo. Unasema na mimi ningekuwa Ulaya, nimezaliwa hata mbwa. Mwanangu ungekuwa mbwa pengine ushaungwa na gari sasa hivi. Haijalishi location uliopo, lakini Mungu akiamua kukufuata mahali pale ulipo atakufuata, iwe mjini, iwe kijijini, iwe Afrika, iwe Ulaya. Mtu mwingine anasema na mimi ningekuwa niko ofisi fulani, mimi ningekuwa UN, mimi ningekuwa Clouds. Ungekuwa wapi mwanangu? Ulipo Mungu naye yupo katika maisha yako ya kila siku. Nataka nikwambie kwamba usiangalie changamoto zinazokuzunguka, bali tazama kile ambacho Mungu anakikusudia katika maisha yako ya kila siku. Changamoto wengine wanazo za kutafuta nafasi na mamlaka. Ana fedha, ana kila kitu, lakini hana power. Wewe Mungu amekujalia bila kupambana, bila chochote. Jifunze kutazama mafanikio katika upande ambao haujashindwa. Kuna upande ambao wewe unaweza. Inawezekana kweli hauna ndoa, inawezekana hauna familia kwa sasa, lakini kuna kitu unacho, unao uzima, unao hai. Wako watu wana familia, watu wana ndoa, lakini wamelazwa kwenye vitanda vyao, wanaumwa. Jifunze kuyatazama mambo katika upande positive. Jambo la pili, jifunze kujiongeza mwanangu. Usilaumu watu. Changamoto zipo, lakini jifunze kujiongeza katika changamoto zinazokuzunguka. Unagundua kuna, basi jiongeze.
Uko ofisini pale, wewe ndio mtu wa kulaumiwa. Kwenye biashara wewe ndio mtu wa kulaumiwa. Wewe ni dada wa kazi unalalamikiwa. Wewe ndio mwenye familia unalalamikiwa. Na wanachokulalamikia kwa sababu gani? Ni kweli Zakayo alikuwa ni mfupi, ni kweli, sio uongo, lakini hakukaa pale akabweteka. Aliamua kutangulia mbele. Kutangulia mbele maana yake nini? Aliamua kujiongeza katika kile ulichokuwa nacho. Sasa tu ulichokuwa nacho umepungukiwa, hebu jiongeze, tangulia mbele, yatazame mambo. Unaona kuna bomba la mafuta sijui linajengwa, unaona kuna barabara inajengwa, unaona sijui kuna nini inajengwa. Sasa hivi unafanyaje kuchangamkia fursa inapokuja kutoka kwenye maisha yako? Wengi tumekuwa tukilalamika na wengi tumekuwa hatujiongezi. Ndio maana fursa zinapotokea katika maisha yetu tulirudi katika maisha yetu yale yale, namna ile ile na katika njia vile vile. Kwa sababu gani? Wakati ulipofika matayarisho yalikuwa ni adimu. Fursa zipokuja kwenye maisha yetu, kuna watu wanaiombea fursa uliyoipata waipate kwenye maisha yao. Wewe fursa umeipata unaichezea kwa sababu gani? Matayarisho yako ni madogo, lakini pia ujiongezi. Yaani watu wakitazama hiyo nafasi uliokalia wewe wanaona kabisa ongezeko, lakini wewe haujiongezi wala uongezeki. Zakayo aligundua ni mfupi, lakini hakurudi nyumbani kulala. Aligundua, mwanangu, hii njia mbele kuna mkuyu. Lazima uwe na uwezo wa kuona kesho, lazima uwe na uwezo wa kuona kesho kutwa katika njia ile unayoiendea kwenye maisha. Lazima ujue hatima yangu mimi inatokana na kujiongeza. Jifunze kujiongeza, usiuze tu chips mayai, usiuze tu chips na nini. Kama unafanya biashara, wenzako si unaona wanaweka pale, kwa nini wenzako wanaweka kachumbari, wanaweka ukwaju, wanaweka sijui nini, wanaweka, watu wanajiongeza. Yaani kama ndio unapika mamalishe, jiongeze. Yaani pale pakoje, umeweka nini? Je, wakati unakula umejiongeza, umeweka na karedio kidogo, unafanya yaani, tafuta maeneo ya kujiongeza. Ndio wewe ni mtangazaji, utatangaza vile vile miaka yako yote. Tafuta mahali, tafuta namna ujiongeze katika yale maisha uliokuwa unafanya. Usiogope riski kwenye maisha katika kujiongeza. What if sasa Yesu akakata kona? Kama Zakayo alikuwa anajiuliza maswali, hivi ninavyoenda huku mbele, ghafla Yesu hafiki. Zakayo, bwana mwanangu, mbele kwa mbele, mimi naenda napanda juu ya mkuyu, ikitokea fresh, kama nimekata kona nitashuka, nitapanda mkuyu mwingine. Fursa za mafanikio sio mara moja. Kuna wakati fursa zilikuja hazikutokea. Usiogope riski, take risk kwenye maisha yako, jifunze kutake riski. Pengine hiyo njia ambayo watu hawaipiti, pengine kila mtu hajaona kama ni fursa. Zakayo aliona mkuyu ni fursa, wakati kila mtu akiwa anaona ni mkuyu wa kupumzika kivuli. Usiridhike pale ulipo, jifunze kuchukua riski ili uweze kutatua changamoto zinazokukabili. Jambo la tatu, epuka visingizio. Hayati Rais Benjamin William Mkapa aliwahi kusema hii sentensi, udhuru wowote mzuri ambao mtu huwa anautoa baada ya kosa huwa unahesabika ni utetezi. Una maelezo mengi sana kwa nini hujawa hivyo ulivyo. Una maelezo mengi sana na sababu kibao kwa nini hujatoboa. Unajua mimi, yani mimi pale ofisini kwetu, unajua pale ofisini, unajua baba yangu mimi, yani mimi ningekuwa nimesoma, yani mimi ningekuwa niko Ulaya, yani mimi ningekuwa, ungekuwa ndo ujawa sasa. Usiwe mtu wa visingizio. Nafasi inapokujia hakikisha umejiandaa na hauna visingizio wala maelezo. Zakayo, Yesu kaja, kaambia Zakayo, shuka, leo naenda kushinda nyumbani kwako. Zakayo akamwambia, Yesu, unajua umbali kutoka kwangu mpaka nyumbani, yaani kutoka hapa mpaka nyumbani kwangu mbali, yani mbali kama vipi tukae tu hapa hapa tupige story. Angejiuliza pale maswali, hivi Yesu, sikuwa na ratiba zingine, kwa nini usiende alafu jioni ndio upitie nyumbani kwangu? Unajua Yesu, ukifika nyumbani kwangu hatujapika, yani mchana wa leo tulikuwa tutegemea hivi wageni wako wewe, wako kina Petro, wako kina Yohana, chakula kwa Petro. Yesu yako yani Zakayo alivyosikia tu mwanangu utakuja nyumbani kwako, alishuka faster. Hapo njiani anapiga mahesabu, hivi tukienda kwa mna misosi itakuwaje? Hivi tukifika kwa kule nyumba haijafagilia itakuwaje? Hivi tukifika, alisema kile huyu jamaa mwanangu huyu leo tulishampata na leo anakuja nyumbani kwangu. Nafasi inapokutana na matayarisho, inawezekana matayarisho sio clear kivile, lakini inapotokea nafasi watu wakakuamini, usilete visingizio. Zakayo alikuwa anaweza kumwambia Yesu, samani, unajua kutoka hapa mpaka nyumbani kwangu, usiwe kasirika, lakini pana umbali kilomita 10. Zakayo sema sikataka mwenyewe, mimi nataka nimuoneshe Yesu mwanangu niko vizuri.
Akashuka upesi kwa furaha, akamchukua Yesu akampeleka nyumbani kwake. Njiani sasa watu wakaanza kusema, mwanangu kaenda kwa mwenye dhambi. Yaani Yesu kaenda kwa mwenye dhambi, anamjua. Yaani jamani, kimsingi he's not qualifying, hafai kwenye ile nafasi. Yaani bosi si angemteua fulani. Yaani kwa nini bosi trip ameenda na Evans? Yaani unajua yule aliyeolewa yule, yeye si unajua yeye mfupi, yaani angekuwa mrefu kidogo ndio ishatokea. Yaani Yesu kwa sababu anaenda kwa Zakayo, wewe ambaye ni mzuri msafi, imekula kwako. Usijali sana maneno ya watu kwamba unajua we appearance yako, appearance, what is about appearance? Wakati ukutana matayarisho, mwanangu, waoneshe mimi naweza. Sio nakwambia bana, unajua unaweza kuanza kazi leo. Basi nadhani mimi nipe kama wiki hivi. Wiki vipi mwanangu, hii nafasi ulikuwa unaitaka siku zote. Yaani wewe amua kufanya, amua kwenda mbele. Wakati unapokutana na matayarisho is what we call surprise. Wakati unapokutana na matayarisho is what we call surprise. Wewe umekutana na fursa ngapi lakini haukuwa umejiandaa? Inawezekana wakati huo hukuwa umejiandaa kifikra. Unasikia mtu anakuambia, mimi wakati huo nilikuwaga mtoto, ndio maana mimi sikukukubalia, nilikuwaga mtoto. Ndio ishapita mwanangu fursa. Kwa hiyo mimi nifanyia kama ulikuwa mtoto. Jiandae ndugu yangu. Na kuombea asubuhi ya leo, unapotoka kwenda kwenye shughuli zako, unapotoka kwenda kwenye biashara zako, katika jina la Yesu, fursa ya kukutana na matayarisho yako. Bwana akutangulie. Achana na roho ya visingizio katika jina la Yesu. Roho hiyo inakuchelewesha kukutana na hatima ya maisha yako. Umekutana na fursa Bwana ameleta mbele zako, achana. Daudi akwenda kuambia alipopakwa mafuta, kumwambia jamani, msinipake mafuta kwanza, nao ng'ombe kule, nao sijui nini, paka mafuta, punda nitafuta baadaye. Kula mafuta mwanangu kwanza, alafu mambo mengine tutakutana baadaye. Yesu akusaidie katika maisha yako, akufungulie njia ili fursa ya kukutana na maisha yako uwe umekwisha kujiandaa. Anapoandaa meza ya, kuna wakati mwanangu waomba maombi, Bwana ondoa watesi wangu, ondoa watesi wangu. Mungu achana hizo story. Mungu asema safari hii siwaondoe watesi, na kuandalia meza mbele ya watesi wako, wanakula na unakula mbele yao, wanakutazama, wanakucheki, hawaondoki. Ila Bwana ameandalia meza mbele ya watesi wako. Siku hiyo ambayo unaikusudia ni siku ya leo Bwana amefanya. Na kuombea katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, siku ya leo icommand iwe ni siku ambayo fursa itakutana na matayarisho yako katika roho, iwe ni siku ambayo fursa inakutana na matayarisho yako ya kiakili, iwe siku ambayo ni fursa inakutana na matayarisho yako ya kimaisha. Mtu anakuambia nataka nikusaidie biashara kwenye maisha, nikupe kama mtaji wa shilingi ngapi? Usimwambie ngoja kwanza subiri, anza kujiandaa kabla hujakutana na huyo mtu. Siku ukikutana naye mwanangu, proposal mezani, titi futati. Mungu akusaidie sana. Mungu akuinue. Mungu atusaidie nyakati zetu za kukutana na fursa, tuwe tumekwisha kujiandaa. God bless you.
Command your day. Zishinde vivu na chovu za usingizi. Umeumbwa na ushindi, umeumbwa na uwezo ndani yako. Tamkia asubuhi yako imekuwa.